Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni Dee wa KOA TV. Balozi mstaafu wa Cuba ambaye ni Humphrey Polepole kupitia mtandao wa Twitter amezungumzia namna mvutano uliopo baina ya ACT Wazalendo pamoja na msajili wa vyama vya kisiasa na asasi za kiraia. Nataka nisome kile ambacho Humphrey Polepole ameandika katika mtandao wa Twitter. Awali ya yote, Humphrey Polepole aliweka picha ya kutoka BBC ambayo ilipewa kichwa cha habari kinasema, iwapo itatupiliwa mbali uchaguzi utafanyika bila ACT Wazalendo, waliuliza hapo. Lakini Humphrey Polepole akaweka waraka mfupi kupitia mtandao wa Twitter. Kwa hiyo kesi ikitupiliwa mbali ndiyo hamtashiriki uchaguzi? Anauliza hapa Humphrey Polepole dhidi ya ACT Wazalendo. Kwa nini mlikuwa hamuelewi? Kwani mlikuwa hamuelewi mnashiriki ni kini macho? Muuliza hapo. Ninyi ni Copcat Team B, ni lazima mshiriki. Hashtag kataa wahuni, hashtag kataa kiini macho. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho Humphrey Polepole ameandika katika mtandao wa Twitter kwa kile ambacho kinaendelea kati ya mvutano baina ya ACT Wazalendo pamoja na msajili wa vyama pamoja na asasi za kiraia, ambapo ACT Wazalendo wamesha kata shauri katika mahakama kupinga namna msajili wa vyama anavyotupilia mbali mgombea wa urais katika chama cha ACT Wazalendo ambaye ni Luhaga Mpina kuwania nafasi hiyo ya urais. Anasema hana uhalali wa kuwania katika ngazi hiyo ya urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa sababu sio mwanachama hai ambaye amemaliza miezi 3 ndani ya chama hicho. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini pia unaweza kushusha maoni yako katika eneo la maoni hapo. Jina langu Dio TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.